Mtazamaji wa Lokoma TV, tupo na nyumba Yanga. E bwana, nyumba Yanga. Wenyewe wanakuambia mwisho wa ubaya aibu. Ubaya ubwela, Yanga 1 Simba 0.
Hebu tuimbe kwanza ile ubwela ubwela.
Ai bwana wewe.
Tuimbe kwanza ile ubwela ubwela.
Wanaimbaje kwani?
Usisema goba ubwela ubwela, si ubwela ubwela. Imegeukea wenyewe. Sisi tunawaambia kila siku. Sisi tunavyoandaa timu, wao wanazurura zurura tu. Mara sio umeenda wapi, walikuwa wapi Misri?
Walikuwa Misri bwana.
Mara sio umeenda wapi? Sisi tunaandaa timu na tumewambia. Safari hii baba yao kawabeba wale kocha, refa. Safari inakuja wanakuja tena zingine tano.
Tano.
Nimekwambia wanakuja zingine tano. Simba kuna timu kuna kikundi cha ngoma baba kesi kutokwambia. Wenzao wanaandaa timu wao wanazurura zurura mara hapo huku mara hapo huku mara hapo huku. Sisi tunaandaa timu. Lile pa balala leo balala leo umeliona. Umepiga shoot target moja tu.
Moja.
Niambie nyingine umeona wapi?
Wanakwambia wanaandaa timu ambayo itakuja kushindana kwa misimu mingine zaidi. Kwa maana wametoa wachezaji wadogo ambao wana talent tofauti na wenyewe kwamba mmesajili wazee. Pengine hii kauli uone itafsiri vipi?
Tushazoea kuandaa timu. Simba kuandaa timu sisi tushazoea. Kila mwaka Simba anaandaa timu. Sasa sijui mwaka gani ambaye timu itakamilika. Ila sisi tunawaambia Simba wale ndio wazee. Wale ndio wazee. Sio kwa sababu wazee wamechoka, wale ndio wazee. Hao vijana sisi tumeona chekechea na sari wale. Tumewaona. Wale ndio wazee, alafu unajua wako wapi? Wako chuo. Na chuo wenyewe elimu ya kujilipia wenyewe, elimu ya kiutu uzima. Ndio wale pale wale.
Bwana, great performance kutoka kwa Pacome Peodoh Zouzoua.
Finish. No Pacome no wote wameperform vizuri. Wote wameperform vizuri. Ndio maana pata goli moja tunatembea kifua mbele namna tunasubiri Azamu. Tunamsubiri Azamu hapa. Wale ndio wazee, sisi tunawaambia. Wale ndio wazee na wazee wenyewe. Sio sema sio form 4 au form 2 form 4 form 3. Wale wazee wapo elimu ya kujilipia wenyewe, wale wazee. Elimu ya uendelezo wale wazee.
Kina nani hao?
Hao wazee wanaojua wao. Hao wazee wanaojua wao. Wale ni wazee ambao mawazibu wapo, ni wazee ambao wanajilipia elimu wao wenyewe. Alafu sisi wale tumekuta wao wadogo wadogo chekechea. Chekechea zile za nasari. Wameachiwa goli hili moja, goli la pili refa katia mfukoni.
Ila muone kama mmeingia kwenye mfumo wa Azam FC.
Mfumo ndo tunamtaka Azamu.
Mfumo wa Azam FC.
Sisi hivi mpinzani wetu Azamu sio Simba. Ndo tunamtaka huyo Azamu. Mpinzani wetu sasa hivi sisi Azamu sio Simba, tunamtaka huyo Azamu. Sikashinda tano. Sisi kwa tutapata goli moja huyo Azamu.
Fei ametweet amesema kwamba anaishia pale pale alipoendelea.
Fai sisi mtoto wetu tumemlea sisi wenyewe. Mnazi umupanda mwenyewe kusumbue kimo baba. Mnazi umupanda wenyewe kusumbue kimo bro. No, haiko hivyo. Tumemlea sisi wenyewe, tumemkuza sisi wenyewe, tunamtaka kwa hamu. Na huyo Azamu ambaye tulikuwa tunamtaka. Alafu Azamu ana jeuri jeuri. Huyu sisi tunamtaka sana. Sema huyu unasubiri raundi ya pili. Huyu sasa raundi ya pili atakula saba.
Haujalizika bado? Sema baba, sema.
Bado huyu moja. La pili kati ya refa mfukoni. Hatujalizika. Anadharau huyu kwanza. Sisi tumemfunga timu namba 2 South Africa. Umeelewa? Akasema tumebebwa. Tumemfunga yule akasema tumebebwa. Leo wewe umefanya nini? Kapiga shoot target. Shoot target moja. Wewe timu kubwa za shoot target moja.
Sasa ukikutana nayo akiwa ameshaunganika na wachezaji wake muogopa.
Mwaka gani ataunganika katika mwaka atatengeneza kikosi? Akaunganika Misri huko. Akaunganika Misri sio Tanzania, akaunganika Misri huko. Sio hapa kama katengeneza kikosi. Sisi tunabaki Simba, Simba bado kushindana na Yanga, Simba bado ajipange. Miaka 10 ijayo.
Lakini Kibu Denis umemuona leo?
Kibu nani? Kibu nani? Mchezaji amemuuza wenyewe lalamika wenyewe yule mchezaji bana. Rasta hata mimi sina rasta hizi. Kama mchezaji wote wanakuwa na rasta, sasa mimi rasta sinazo.
Wewe Simba unacheza?
Simba wanacheza, wanaluka luka baba.
Vizuri tu.
Simba na timu baba.
Sema we mzee.
Nani? Mimi mwenga kweli baba, na miaka 39. Mimi mwenga kweli baba. Mimi mwenga na miaka 39 nyumba Yanga 39. Mimi mzee. Ila kwenye ila kwenye kabumbu hapa. Lete mpira pia daadana. Sisi tumwambie, tunawaambia kweli. Wale ndio wazee na wamekuadhibu ni kutokana na dharau zenu mlizokuwa nazo. Na wataendelea kukuzabuni mpaka miaka 1000. Mpaka Masamia toka madarakani ndio sina cha kuwafunga hawa sasa.
Chama hajaonesha maajabu yake leo.
Hajapewa nafasi.
Mchezaji mzuri acheza dakika 4 bwana wewe.
Mchezaji anapewa nafasi ndo ambao unamuona. Mchezaji kama hajapewa nafasi, hawezi kupata, hawezi kumuona.
Sisi tuliwaambia yule anachuma, hawezi kucheza tena.
Mchezaji apewe nafasi ndio unamuona. Kama hajapewa nafasi ila umeona moja.
Nilimwambia anachuma yule hawezi kucheza tena.
Cheza lakini.
Kibu Denis si mchezaji baba, mchezaji ana dread baba kama mimi.
Bwana, nyumba Yanga unamzungumzia vipi Deborah Fernandez Mavambo?
Kakifanya nini mpaka nizungumzie? Maana nazungumzia mtu ambaye alifanya kitu baba. Cha ajabu kipi Dibora atafanya? Kapata goli la offside alipata. Nimekwambia shoot target Simba amepiga moja, nitaje nyingine ipi? Niambie nyingine ipi amepiga shoot target Simba?
Wewe umepiga ngapi?
Moja nimepata goli, wewe umepiga ngapi?
Wewe umepiga ngapi?
Moja nimepata goli, yeye kapiga ngapi?
Pengine nyumba Yanga tuhitimishe kuelekea msimu ujao mnauingia vipi wananchi?
Kama tulivyoanza nao leo. Kama tulivyoanza nao leo. Atakuja mbele kichapo kama msimu, yani sisi tunaendeleza kwenye tulikoishia kama msimu wa mwaka jana.
Tunauendeleza ubaya ubwela.
Kama tupoishia msimu wa jana, yoyote anapoendelea sisi tunapiga, tunakuza. Kwani wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Nani sasa?
Wewe uogopi?
Sasa nani mwandishi?
Huyo mwandishi wewe uogopi? Wewe uogopi?
Mimi naogopa nini tena nyumba Yanga?
Mziki hujaogopa? Mziki hujaogopa? Ile ndo Yanga baba.
Sasa mbona kama unatupa jiwe gizani nyumba Yanga?
Wewe wao waogopi, nauliza hawaogopi? Wao wenyewe wanatoka hapa leo shingo pembeni. Wewe mwanaume unasema wewe mwanaume nimekuja gongo moja msha kuchomoa. Nimepiga gongo moja dakika ya 43. Kama wewe mwanaume singechomoa. Mbona msha kuchomoa kama wewe mwanaume? Mimi ndo mwanaume natoa kifua mbele.
Wanakuambia ungeshinda nyingi.
Leo ni maoni ya huruma. Tungafunga leo nyingi hawa. Leo ningafunga nyingi hawa. Leo ningafunga hawa nyingi. Msimu una mzunguko nani kwenye ligi. Hawa leo singafunga. Nasubiri kwenye ligi. Na zao kwa nazo nasubiri kwenye ligi. Alafu ngombe kitu kimoja, goli hili kwa mwanaume rijali hili watoto 9. Hili watoto 9.
Hii jeuri unaitoa wapi?
Kikosi nilichokuwa nacho wazee wangu niliokuwa nao.
Maana kabla mechi ya leo wanasema kwamba ni mechi kati ya umoja wa vijana na baraza la wazee.
Ndio basi sasa umeliona ile. Yaani pasi ilikuwa 4. Refa akazibeba goli 4. Refa akatia goli 4 mfukoni. Hao wanajua mpira hawa baba wewe. Hao wanajua mpira. Wapiga piga kelele.